Rukundo Onesme. Onesme piga mpira ndani huku Elijah anapambana. Elijah ajaribu kupiga pasi ya kupenyeza, kuna nafasi, anaandika goli la kuongoza Police FC. Wanaandika goli la kuongoza Police FC kupitia Alain Kwitonda. Kazi nzuri ambayo inafanywa na Ani Elijah inazaa matunda, na dakika ya 20 Zuberi Foba anaruhusu goli.
Alikuwa akichezea timu ya APR misimu iliyopita, baadaye ndio kasajiliwa na timu ya Polisi juzi majuzi tu. Basi amepokea pasi mrua kutoka kwa Elijah, wote ni washambuliaji, huyu Nigeria huyo. Basi ndio akaweka kimiani, kwa ishaona jinsi goalkeeper alivyojipanga. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kumimina langoni. Hawa ni baadhi ya maafisa wa timu ya Polisi pamoja na jeshi wamekuja kushuhudia mpambano huu.
Sheikh Nadia akija na pasi nzuri ndani kwa Tepsie Evans.
Safi sana.
Goli la kusawazisha linafungwa na Tepsie Evans Teonasi. Anaandika moja kati ya magoli mazuri mno kwenye mashindano haya ya APR Pre-Season Tournament. Na furaha imo ndani yake. Angalia kazi aliyoifanya, pasi moja ya viwango kutoka kwa Sheikh Nadia Kite. Akatikiswa mlinzi wakati Nsabimana Eric na akakubali. Ikapita pale pale walikosimama walinzi na alikosimama mlinda mlango Rukundo Onesme, na Azam FC inaandika goli la kusawazisha katika mechi hii. What a goal!
Kutoka hivi majuzi tu, na alikuwa mchezaji beki, alikuwa beki upande wa kulia na alikuwa kwenye reserve pia na
Hajajivuta mbali. Ndayishimiye amepaisha. Amekosa penalty ya kwanza kabisa mlinzi wa kulia. Penalty ya kwanza kabisa inapigwa. Alijaribu kumhesabia Zuberi Foba, alifuata upande ule, lakini penalty ya Azam sasa ya Haya Zaid Omar ametandika, sio kupiga.
goalkeeper alikuwa amefuata nahodha.
1 Polisi 0 katika mikwaju ya penalty. Hiyo penalty Emmanuel Arnold Okwi. Hii ni penalty ya Yahya Zaid ambayo alikwenda kuipiga kwenye dari.
Kwa sababu huyu ni mkongwe huyu.
Hakika Emmanuel Arnold Okwi, nilikwambia huyu ni fundi.
Tofauti na huyu mchezaji.
Amos Ting akionyesha ubora aliyokuwa nao, panenka hivi. Hakutaka kutumia nguvu.
Amna,
Angalia ufundi aliotumia.
pale pale unakotoka anapiga pale pale
Malima, ngoja tuone atapiga penalty namna gani. Mohsen Malima, nice penalty.
sana,
Na wanakubali wachezaji wenzake kwa kile ambacho amekifanya.
anampigia makofi,
Safi mno, utulivu wa hali ya juu. Akachagua pa kuweka. Ameteseka sana mlinda mlango Rukundo Onesime.
ameondoka mapema.
Jukumu la kupiga penalty ya tatu Muhajir. Muhajir Hakizimana anakosa. Amedaka Zuberi Foba. Ni si jambo la kawaida Zuberi Foba apigiwe penalti 5 na sidaki hata moja. Na hii amekwenda kucheza penalti ya fundi Muhajiri Hakizimana. Penalti ya pili wanakosa Polisi. Penalti ya kwanza anadaka kwa mkono wake. Atatupa nini Johnny Blanco? 1, 2, 3. Blanco! Well composed
Fundi kweli.
ya Azam FC.
Tsinzimwe yonyine Nzotanga yahushije, Okwi niwe winjije, Hakizimana Muhadjiri yahushije. Uko bimeze rero kugeza ubu
Yakubu Isa ya Polisi. Yakubu Isa amefunga penalti safi mno. Kati kwa upande wa Polisi, sasa nakuja kupiga mlinzi wakati kwa upande wa Azam FC Yoro Mamadou Diaby. Akifunga hiyo anakuwa amemaliza kazi. Yoro Diaby ndio ambaye anakuja kupiga penalti ya 4 ya Azam FC baada ya Yakubu Isa kupiga penalti ya mateso.
shuti kali mbaya mbaya.
Yoro Diaby amekosa. Anawapa matumaini tena Police FC amekataa kufungwa penalti zote. Mlinda mlango, ngoja tuone sasa.
Timu miwili akichezea Ulaya
Biringiro Lagi amefunga kweli, vitu vya Ulaya vimeonekana, amefunga penalti ya maana sana. Sasa jukumu la kumaliza kazi limebaki kwa Azam FC. Penalti ya tatu. Hii ni penalti ambayo alikosa Yoro Mamadou Diaby, ya tatu, na kufanya matumaini yaendelee kuwa hai kwa upande wa
kwa ni vigumu, ndio
wanaaminika kwamba ni mafundi. Landry Zuzu!
anawaamsha.
Azam FC wanashinda mechi hii kwa mikwaju ya penalti baada ya sare ya goli 1-1. Hatimaye wanashinda kwa mikwaju ya penalti 4-3.